Uko ready tuanze kusoma?
Yes, teacher.
Sasa leo tunataka tusome biology.
Kwani teacher ulisema leo tutasoma Kiswahili?
Ah, acha mambo ya Kiswahili. Leo ni mamoja tusome biology. Kuna topic hapa fulani inasumbua wanafunzi na naona kama Makoha anaweza leta iko mtihani. Eh? Tunataka tusomelee reproduction. Unajua reproduction nini?
Hapana.
Ah, reproduction inamaanisha umereap, eh?
Nimerep nini?
Someone is reap. If someone is reap, yeah, he can produce something good, si ndio? Sasa mimi naona kwako wewe umereap, so nataka to produce something good from you. Nitoa sasa reproduction.
Sasa teacher, kurep ni kufanya nini?
Kureap. So kureap, today nataka nikuonyeshe practical.
Eh.
So unajua practical people understand well, si ndio? Na wanasemanga plastic plastic make a bucket, si ndio? So today we want to do a practical whereby practice practice make a basket, si ndio? So before tuende kwa reproduction whereby I will teach you physically, so I want you to introduce a new term, si ndio?
Physical ndio nini?
So physical ni something you present physically, si ndio? So I want you to teach today physically. Mimi ni mwalimu mzuri, lazima hizi vitu utaelewa, si ndio? So before tufike mambo ya physically, karibia karibu ndio usikie kitu. Unakaa mbali na mwalimu kwa kweli unaniogopa? Usiniogope. Sasa acha nikuonyeshe, there's something hapa tunaitanga ovulation. Ovulation, do you know the meaning of ovulation? Ovulation ni kukaa oval, alafu mina let. Ovulation, let, na let. Unakaa in oval shape, yeah? Nitakuonyesha hiyo style utakaa in oval shape, si ndio? So that's the meaning of ovulation, si ndio? So I want to show you how to ovulate. Ovulation is a process of you to be in oval shape and then me I let something inside you. That's why we call that thing ovulation. Unanielewa? Yeah? Karibu karibia ndio uone kitu vizuri. Sasa uko na swali yoyote ingine?
Sasa teacher ulikuwa unasema kulet in. Sasa hiyo kulet in ndio nini?
So hiyo nitakufundisha after umeenda ovulation process whereby umekaa in oval shape, I will let something in, yeah, so that the definition of ovulation. Ukitoka hapo utakuwa umejua what is reproduction vizuri, sawa?
Kulet in where?
Sawa, acha nikuonyeshe kidogo before tufike hapo, nataka nikufundishe hizi vitu ndio elewa, sawa? Ushaelewa? Kuna swali lingine?
Teacher, osmosis ni nini?
Ah, hiyo swali ndio napenda kuuliza sana. Unaona osmosis? Osmosis ni kukaa style kama os, si ndio? Os yani farasi. Osmosis. Unaona iko na os na Moses. Sasa os unakaa style ya kifarasi, nataka nikuonyeshe. Utapanda hapa nikuonyeshe unakaa kama kafarasi and then Moses una behave kama Moses. Unaona vile Moses alifika kwa burning bush akatoa viatu, si ndio? Hata wewe sasa unaweza toa nguo ukuwe sasa osmosis. That process ya kukaa kama os style and then unatoa nguo, that process inaitwa osmosis.
Kwani teacher, kwa biology kuna kutoa nguo?
Hujaijua hiyo? Ndio inaitwanga osmosis sasa. Acha nikuonyeshe ndio ujue what is osmosis, si ndio?
Hapana teacher.
Mbona unaogopa?
Si mamangu aliniambia nisijaribu kulala kwa hiyo kitanda yako.
Mama hakuna kitu anajua. Angekuwa anajua sasa yeye angekuwa anakufundisha. Mbona hakufundishi?
Si amenilipia pesa ya tuition.
Juu mimi najua. Sasa mimi najua more. Teachers know everything. I can teach you. Can you sleep in bed? Don't be like that.
No, hapana teacher.
Unajua kwanza ukilala kwa kitanda, alafu uamuke hii topic tunaenda kusoma, utaelewa haraka sana. So unataka kuelewa upita mtihani.
Hapana. Mamangu alisema tusionyeshe private parts zetu.
Private part is private part kama tuko wawili, si bado itakuwa tu private.
Hapana teacher.
Public ni kama umekaa nje. Sasa tuko hata ndani ya nyumba tuko private, si ndio? Tena mimi ni private teacher. So private teacher Na tumekuwa kwa part hapa, hii ni apartment, so tunaweza kuwa tuko kwa private part.
Basi pigia mamangu simu mwambie tunafanya practical.
Ah, tutamwambia baadaye, au usiogope.
Hapana, mwambie kwanza tunafanya practical ya osmosis.
Osmosis. Sawa, acha ndanunua credit alafu tunampigia.
Hapana, sasa acha niende nyumbani ndio kesho nikuje tufanye hiyo practical kama nishamwambia hiyo process ya osmosis.
Unaona unaangukanga. Ukiendelea hivyo ndio utaanguka mtihani. Unataka kuanguka mtihani? Sasa wacha nikuonyeshe kitu nataka nikuonyeshe.
Tafadhali subscribe.